Nataka kumwambia Tunai, kama wewe unafikiria unaweza kurig ama kuiba kura ya Narok County, tafadhali usahau mara moja. Na ningetaka kuambia serikali ichunguze maneno ya Tunai, sababu tunajua na amesema yeye mwenyewe hajawahi kushinda uchaguzi wowote, ijapokuwa amekuwa akiiba. Hata nataka achunguza kama zile vitu ambazo zilipatikana kwa Jomo Kenyatta International Airport, inawezekana hata kuna zimefika Narok, sababu tabia ya Tunai ni tabia ambayo haitakiwi iwe kwa Kenya hii. Kwa hiyo nikataka kusema kwamba tafadhali Tunai, wachana na wananchi wa Narok. Tulikupea miaka 10, ukatuumiza, ukaiba kila kitu, ukatuacha maskini, hakuna dawa kwa hospitali, hakuna chochote. Hii maneno yako ya kusema tunataka kuwa senator, sahau. Lakini ile ya kusababisha ni kwamba unatafuta kiti ya governor kwa kibaraka yako kuliko kutafuta kiti yako ya senate. Hiyo matusi ya Ruto kutukana president kila saa, tafadhali akome. Na siku zake zimekwisha ya kuwa deputy president. Na hii maneno tunafurahi sana wakati Raila alikataa kwenda kwa mjadala na mtu anaitwa Ruto. Because sababu angeenda kusema nini? Na ile dhambi yote imefanyika Kenya hii imetokana na Ruto. Yeye ndiye amefanya dhambi zote. Ni kwenda kujichafua kufanya mjadala na huyo mtu. Lakini kuna ile mjamaa mwingine alitoroka akaenda TZ sababu hapo na agenda. Sasa agenda yake ni kwenda kuzungumza juu ya mambo mingi ya kifamili na nini.